Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo? Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni katika mwendelezo wa somo letu ambalo kichwa chake kinasema au mada kuu ikiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu, mada kuu ikiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tukiwa sehemu ya 18 ya somo letu. Leo tukiwa sehemu ya 18 ya somo letu ambapo tutaendelea kujifunza kipengele ambacho kitakuwa ni swali. Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa Roho Mtakatifu? Hili ni swali ambalo tunatafuta kuweza kupata majibu yake, ambapo tumeanza tangu sehemu ya 17 ya somo hili, tumeanza kujishughulisha na swali hili ambalo linasema, je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Basi tunapoendea sehemu ya siku ya leo kwa ajili ya kuanza kujifunza kuhusu mada hii, basi ni kusihi tuweze kupiga magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe tabia yako ni upendo. Asante kwa namna ulivyotupenda na kutulinda, umetuongoza na umekuwa pamoja nasi Bwana. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Ninaomba Bwana ukapate kutuongoza mimi pamoja na mtazamaji wote uweze kuwa pamoja nasi. Naomba Baba upate kunipa Roho mwanao Yesu Kristo akapate kuniongoza kulisema neno lako kwa ujasiri. Mjalie mtazamaji na msikilizaji kupitia Roho mwanao Yesu Kristo akapate kuelewa mada hii katika saa hii, ili Bwana ukapate kutukamilisha na kutukusanya kwa ajili ya ufalme wako. Naomba hayo machache na shetani asipate nafasi. Naomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo limekuwa likisema au mada kuu imekuwa ikisema Kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tupo sehemu ya 18 ya mada yetu ama ya somo letu ambalo mada kuu ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Tukiwa katika sehemu hii ya somo letu leo. Leo tunakwenda kuliangalia swali ambalo tulianza nalo tangu sehemu ya 17 ya somo letu. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia swali ambalo tumeanza nalo tangu sehemu ya 17 ya somo letu. Swali ambalo linauliza, je, ninawezaje kujua kama nimejazwa Roho Mtakatifu? Ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Tuliona kwamba hili ni swali muhimu. Tunatakiwa tuweze kujua kama tumejazwa na Roho Mtakatifu ama hatujajazwa na Roho Mtakatifu. Maana kipimo kikubwa kabisa cha sisi kuwa katika imani ni pale tunapokuwa tuna Roho Mtakatifu. Kama mtu hana Roho Mtakatifu basi hayupo katika imani. Katika somo lililopita tulisoma andiko la Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5. Katika Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5 tuliweza kuona kwamba unatakiwa kujijaribu, unatakiwa kujithibitisha kama umekuwa katika imani, na kama uko katika imani, Kristo yuko ndani yako. Kristo yuko ndani yako, na Kristo anakuwa ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Kristo anakuwa ndani yangu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kujithibitisha kama kweli upo katika imani ama hauko katika imani. Na tuliona kwamba kuwa katika imani na kuwa katika Ukristo ni pale ambapo unatawaliwa na kuongozwa na Roho ya Kristo. Tulisoma Warumi 8 fungu la 9, fungu ambalo tumependelea sana kulisoma katika somo letu. Sehemu ya pili ya fungu hilo inasema, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho ya Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo pale unapokosa Roho ya Kristo, basi wewe hauhesabiki kama Mkristo. Kristo akutambui kama mtu wake. Na tukasoma pia lile fungu la 14 katika Warumi 8, Warumi 8:14, ambapo andiko hapo linasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu kujua kila mmoja kama ana Roho Mtakatifu ama la. Hilo ni jambo la muhimu sana kuweza kulijua, na ndiyo maana bado tunashughulika na swali hili. Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa Roho Mtakatifu? Katika siku iliyotangulia tuliweza kuona moja ya jambo muhimu ambalo litakuonyesha kwamba kama umejazwa na Roho Mtakatifu ama la. Tuliona jambo la kwanza ambalo litaweza kukuonyesha kwamba kama umejazwa na Roho Mtakatifu, kwamba kutakuwa na mabadiliko ya tabia katika mtindo wa maisha. Kutakuwa na mabadiliko ya tabia katika mtindo wa maisha. Kwamba ikiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, kutakuwa na mabadiliko katika mtindo wa maisha. Maisha yako yatapokea mabadiliko. Na tulisoma katika Wakorinto wa pili 5 mstari wake ni wa 17. Maandiko yanasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwamba mtu anapokuwa yuko ndani ya Kristo basi anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na mambo sasa yanakuwa mapya. Mambo sasa yanakuwa mapya. Na tuliona kwamba tunafanywa upya kupitia Roho Mtakatifu. Tunafanywa upya kupitia Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Tito 3 mstari wake wa 5, maandiko yanasema kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu, bali tunaokolewa kwa wema wa Mungu, ambaye Mungu anatuosha na anatusafisha na anatufanya upya kupitia Roho Mtakatifu. Yaani kupitia Roho Mtakatifu mtu ndio anafanywa upya. Utaenda kusoma katika kitabu cha Tito 3 mstari wake wa 5 kwamba tunafanywa upya kupitia Roho Mtakatifu, na tuliona kwamba badiliko la kugeuza maisha na badiliko la kuigeuza tabia, hili ni kazi ya Roho Mtakatifu tu katika maisha ya mtu. Tulipendekeza katika fungu lile la Samueli wa kwanza 10 mstari wake wa 6, ambapo hapo tunaona kanuni ya kubadilika katika Samueli wa kwanza 10 mstari wake wa 6. Neno la Mungu hapo linasema kwamba Roho Mtakatifu akija kwa mtu ni nguvu imekuja kwa mtu ya kumgeuza awe mtu mwingine, yani awe mtu mwenye tabia nyingine. Kwa hiyo tukaona kwamba kama lipo badiliko katika maisha, kama lipo badiliko katika maisha, huo ni ushahidi ya kwamba una Roho Mtakatifu. Hiyo ni jambo la kwanza na la muhimu kabisa la kuthibitisha kwamba kama kweli nimejazwa na Roho Mtakatifu ama nina Roho Mtakatifu. Pale ambapo nitakuwa na Roho Mtakatifu, maisha yangu yatakuwa na badiliko. Nisome nukuu hii ili leo tuweze kuliendea jambo jingine kama uthibitisho wa kuonyesha ikiwa umejazwa na Roho Mtakatifu ama la. Nasoma nukuu hii inatoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 172. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 172, paragrafu ya kwanza. Ukurasa ni wa 172, paragrafu ya kwanza kuhusu badiliko la maisha. Nitaweza kuanzia hapa. Anasema Yesu aliendelea. Nasoma kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 172. Ukurasa ni wa 172. Ni ukurasa ni wa 172. Nimeanza paragrafu ya kwanza. Anasema Yesu aliendelea, kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Akirejea Yesu alipokuwa anaongea na Nikodemo. Yesu aliendelea, kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Moyo ni muovu kwa asili. Anaeleza mioyo yetu sisi wanadamu ni miovu kwa asili. Na ni nani anayeweza kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Ayubu 14 mstari wa 4. Anaeleza wazi kwamba mioyo yetu ni miovu kwa asili, na hatuwezi kutoka ndani ya mioyo yetu tukatoa tabia njema ikiwa mioyo yetu ni michafu. Hakuna mtu anayeweza kutoa kitu kisafi kitoke katika kitu kichafu. Hakuna uvumbuzi wa mwanadamu unaoweza kupata tiba ya moyo utendao dhambi, kwamba dhambi, hakuna uvumbuzi wa mtu yoyote anayeweza akapata tiba ya kutoa moyo katika hali ya dhambi. Nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, husuda na uongo na matukano. Hiyo ni Warumi 8:7, ambapo anatueleza kwamba nia ya mwili ni adui juu ya Mungu. Wanadamu tuna nia ambayo ni nia ya mwili. Hii nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, haitii sheria ya Mungu na kamwe haiwezi kutii. Na katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 19 anaeleza kwamba kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, kwamba ndani ya moyo kunatoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo yote yanatoka ndani. Katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wake ni wa 19. Sasa mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, lazima chemichemi ya moyo isafishwe kabla ya vijito kuwa safi, kwamba ili tuweze kutibu tatizo hili la dhambi ni lazima chemichemi ya moyo isafishwe. Yaani ni lazima moyo usafishwe, moyo usafishwe, ndipo matokeo yanayotokea nje yatakuwa safi. Yeye anayejaribu kwenda mbinguni kwa matendo yake ya kushika sheria Anajaribu kufanya lisilowezekana, kwamba anayejaribu kwenda mbinguni kwa matendo yake ya kushika sheria anajaribu kufanya lisilowezekana. Hakuna usalama kwa mtu ambaye ana dini ya sheria, uchamungu wa mazoea. Hakuna usalama kwa mtu ambaye ana dini ya sheria, dini ya kujaribu kufata taratibu na uchamungu wa mazoea, dini ya mazoea. Maisha ya Mkristo, sasa sikiliza hapa kwa umakini. Maisha ya Mkristo si mageuzi au maboresho ya maisha ya kale, bali ni badiliko la jumla la hali ya asili. Anaeleza kwamba maisha ya Mkristo siyo mageuzi, siyo kugeuka kutoka katika maisha fulani uliyokuwa unayaishi kuja katika maisha mengine, au maboresho ya maisha ya kale, au kujaribu kuboresha vitu fulani, bali ni badiliko la ujumla la hali ya asili. Maisha ya Mkristo ni badiliko la jumla la hali ya asili. Maisha ya Mkristo ni badiliko la jumla la hali ya asili. Anasema kuna kufa kwa nafsi na dhambi na kupata maisha mapya kabisa. Badiliko hili linaweza kuletwa na kazi ya Roho Mtakatifu tu. Kwa hiyo badiliko la kugeuza maisha linaletwa na kazi ya Roho Mtakatifu tu, kwamba ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye ambaye anawezesha badiliko la kuyageuza maisha. Kwa hiyo moja ya uthibitisho muhimu ya kwamba umempokea Roho Mtakatifu ni kwamba kutakuwa na badiliko katika mtindo wako wa maisha na katika tabia yako. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo litakuonyesha ikiwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Pia tunaweza tukaendelea. Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Jambo jingine la pili, matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana maishani mwako. Matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana maishani mwako. Ikiwa umejazwa na Roho Mtakatifu na ikiwa una Roho Mtakatifu, basi matunda ya Roho Mtakatifu yataweza kuonekana katika maisha yako. Matunda hayo ya Roho Mtakatifu ambayo yataonekana katika maisha yako yameandikwa katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa 22 hadi mstari wake ni wa 23. Fungu hili pia tumependelea kulisoma likituonyesha matunda ya Roho Mtakatifu. Hebu tufungue Biblia zetu tukaliangalie fungu hilo la Wagalatia. Wagalatia 5 mstari wake ni wa 22 na mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Lakini tunda la Roho, moja ni upendo, mbili ni furaha, tatu ni amani, nne ni uvumilivu, tano ni utu wema, sita ni fadhili, saba ni uaminifu, nane ni upole, tisa ni kiasi. Haya ni matunda ya Roho, yaani haya ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwa katika maisha ya mtu. Kwa hiyo unawezaje ukajua kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu? Ama unawezaje ukajua kwamba una Roho Mtakatifu? Ni matunda haya yanapoonekana kwako. Unapokuwa una Roho Mtakatifu, moja, utakuwa ni mtu mwenye upendo. Utampenda Mungu na utawapenda wanadamu wenzako. Hautakuwa na ubinafsi. Hakutakuwa na ubinafsi kwako. Wewe utakuwa ni mtu mwenye kuwapenda na kuwajali watu. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa una Roho Mtakatifu, upendo utadhihirika kwako. Hili ni jambo la kwanza. Upendo ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Naweza nikasoma pia katika kitabu cha Warumi 5 mstari wake wa 5, ambapo anaeleza ni kwa namna gani tunaweza tukawa na upendo wa Mungu ndani yetu.
Kitabu cha Warumi 5 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasema kwamba natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha miminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Kwamba pendo la Mungu limekwisha miminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa na Mungu. Kwa hiyo wakati mtu anapopewa Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu anaumimina upendo wa Mungu ndani ya huyo mtu. Anaumimina upendo wa Mungu ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo matokeo ya Roho Mtakatifu kukaa katika maisha ya mtu ni upendo utadhihirika kwa huyo mtu. Kwa hiyo upendo utadhihirika kwa huyo mtu. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo ni matokeo ya Roho Mtakatifu kukaa katika maisha yako. Utawezaje kujua kwamba Roho Mtakatifu yupo katika maisha yako? Kwamba una ujazo wa Roho Mtakatifu, yaani umepokea Roho Mtakatifu, ni kwamba upendo wa Mungu utaonekana katika maisha yako. Upendo hauwezi kuonekana pasipo Roho Mtakatifu. Basi hebu ngoja nisome pia nukuu hii wakati tunapoendelea kulijadili jambo hili. Ni kwa namna gani tunaweza tukawa tuna upendo? Tuweze kusoma nukuu hii, maneno kutoka kwa mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White. Ni kwa namna gani tunaweza tukawa na upendo? Nasoma kitabu kinaitwa Shuhuda ya Nane. Shuhuda ya Nane, ukurasa ni wa 139. Shuhuda ya Nane, ukurasa ni wa 139. Anasema ni kazi ya Roho Mtakatifu tangu kizazi hata kizazi kujaza upendo katika mioyo ya wanadamu, kwani upendo ni kanuni iliyo hai ya undugu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu tangu kizazi hata kizazi kujaza upendo katika mioyo ya wanadamu, kwani upendo ni kanuni iliyo hai ya kindugu. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kuweka upendo ndani ya mtu. Kwa hiyo wakati mwanadamu anapokuwa na upendo wa Mungu, basi hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, na hicho ndicho kimesemwa kwenye Warumi 5 mstari wa 5 kama tulivyosoma kwamba Roho Mtakatifu anapokuja basi tuna upendo wa Mungu unamiminwa ndani yetu, na mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba hii ni kazi ya Roho Mtakatifu kujaza upendo katika mioyo ya wanadamu. Naweza nikasoma pia nukuu nyingine. Nukuu nyingine ambayo ninakwenda kuisoma inatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, ukurasa wa Kiingereza ni wa 551 aya ya 2. Matendo ya Mitume ukurasa ni wa 551 aya ya 2. Anasema upendo mkuu kwa Mungu na upendo usio na ubinafsi kwa wanadamu wenzetu. Hii ni zawadi bora kabisa ambayo Baba yetu wa mbinguni anaweza kutoa. Upendo huu sio muemko wa ghafla, bali ni kanuni ya kimbingu, nguvu ya milele, moyo usiowekwa wakifu. Yaani kila mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hawezi kuwa chanzo ama kuzalisha aina hii ya upendo. Ni katika mioyo pekee ambayo Yesu hutawala ndipo upendo huu hupatikana. Kwa hiyo upendo unapatikana ndani ya mtu ambaye Roho Mtakatifu yupo, ndani ya mtu ambaye Yesu anatawala. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo litathibitisha kwamba wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, kutakuwa na tunda la Roho ambalo tunda la kwanza ni upendo. Kutaanza kuwa na upendo katika maisha yako. Lakini uthibitisho ya kwamba huna Mungu na huna Roho Mtakatifu, kutakuwa na chuki, kutakuwa na ubinafsi katika maisha yako. Utakuwa na chuki na watu, utakuwa ni mbinafsi. Lakini pale chuki na ubinafsi vinapoondoka na upendo ukachukua nafasi, ni uthibitisho ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Ni uthibitisho ya kwamba una Roho Mtakatifu. Ni uthibitisho ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu, na ni uthibitisho ya kwamba una Roho Mtakatifu. Lakini ametueleza tunda la Roho pia Kama tulivyosoma kwenye Wagalatia 5:22 na 23, ni furaha, kwamba utakapokuwa una Roho Mtakatifu kutakuwa na furaha ambayo itakuwa ikitoka ndani yako. Utakuwa na furaha. Furaha ya kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Furaha ya kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Nisome fungu hili la Warumi 14 mstari wake ni wa 17. Warumi 14 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala si kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Anaeleza ufalme wa Mungu ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amani na furaha, amani na furaha zinapatikana katika Roho Mtakatifu, na huo ndio ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapotawala ndani yako, anamleta Roho Mtakatifu ndani yako, na kisha kunakuwa na furaha, kunakuwa na amani ndani yako. Kwa hiyo amani pamoja na furaha ni uthibitisho ya kwamba una Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pale utakapokuwa una furaha ndani ya nafsi yako, utakapokuwa na furaha ndani ya nafsi yako, huo ni uthibitisho kwamba unayo amani, una Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa na furaha ni uthibitisho ya kwamba una Roho Mtakatifu. Lakini jambo jingine ni amani. Amani. Amani ya kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anapokuwa katika maisha yako, basi hapo unakuwa na amani ya kweli. Maana hakuna amani kwa watu ambao hawamfuati Mungu. Maana amani inakuja kama matokeo ya Roho Mtakatifu kupewa na Mungu katika maisha yako. Katika kitabu cha Isaya, kasome kitabu cha Isaya, kinatuambia jambo hapa kuhusu amani. Kitabu kile ni cha Isaya, Isaya 48:22. Isaya 48 fungu la mwisho la sura hiyo. Isaya 48:22 anasema, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Kwa hiyo katika Isaya 48 mstari wake wa 22, hakuna amani kwa wabaya. Wengi wamefikiri pesa, elimu, ndoa na vitu vingine vingeweza kuwa sababu ya kuleta amani, lakini amani inapatikana kwa Mungu peke yake. Amani ya kweli inapatikana kwa Mungu peke yake. Katika Isaya 57 pia fungu la mwisho, Isaya 57 fungu la mwisho la sura hiyo ambalo ni fungu la 21, neno la Mungu linasema katika Isaya 57 fungu la 21, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hakuna amani kwa wabaya, watu wanaoendelea na mabaya, hakuna amani kwao. Amani ni matokeo tu ya kumjua Mungu. Wakati unapomjua Mungu ndipo utakuwa na amani, kwa sababu Mungu unapomjua na unapokuwa naye anakupa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye anakuja kuleta kwako amani. Ndiyo tunaambiwa na tunapewa ushauri kwenye Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Hebu twende hapo. Ayubu 22:21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Kwa hiyo utakapomjua sana Mungu ndipo utakuwa na amani na ndipo mema yatakapoweza kukujia. Kwa hiyo mema yatakuja katika maisha yako kama matokeo ya kumjua Mungu. Na wakati unapomjua Mungu, Mungu anakupatia Roho Mtakatifu. Na ndiyo tunaona kwamba tunda la Roho ni amani. Utakuwa na amani, utakuwa na amani. Kwa hiyo wakati amani inapotawala ndani ya nafsi yako, ni udhihirisho ya kwamba una Roho Mtakatifu. Jambo jingine la nne ambalo ni tunda la Roho, utakuwa ni mvumilivu. Utaweza kuvumilia, utaweza kuvumilia Katika shida na katika raha. Utaweza kuwavumilia watu pale wanapokukosea. Utaweza kuwa mvumilivu unapopitia majaribu, na utaweza kuwa unayastahimili majaribu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye analeta uvumilivu. Uvumilivu wa kweli ndani ya nafsi ya mtu ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo litaithibitisha kwamba una Roho Mtakatifu, utakuwa ni mvumilivu. Jambo jingine, utakuwa ni mtu mwema. Utakuwa ni mtu mwema. Utakuwa na utu wema. Jambo hili jingine ambalo ni jambo la tano ama tunda la tano la Roho, kama tulivyosoma katika Wagalatia, kwamba utakuwa na utu wema. Yaani maana yake utakuwa unawatendea watu mema. Dini yako itakuwa ni dini ya wema. Utapenda kutenda mema, utapenda kuwatendea wengine mabaya. Utakuwa ukiwatendea mema watu na utakuwa na utu wema, ukitekeleza wema kwa kila mtu na hautauiga ubaya. Daima utakuwa ukipendekeza mema, na mema daima ndiyo ambayo yatakuwa yako mbele yako ili kuyatenda. Sasa wema ni matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunaweza tukapata hapa mfano wa mtu mmoja katika Biblia, maandiko yanamtaja aliyekuwa anaitwa Barnaba. Barnaba, maandiko yanatuambia kwamba kama matokeo ya Roho Mtakatifu kufanya kazi katika maisha yake, alikuwa ni mtu mwema. Hebu twende tukasome katika kitabu cha Matendo, tukasome kitabu cha Matendo tuone kuhusu kwamba utu wema ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha ya mtu. Matendo 11:22 hadi 24, lakini tutapendekeza zaidi lile fungu la 24. Matendo 11, twende pale rafiki, kitabu cha Matendo 11. Matendo 11 mstari wake ni wa 22 kwenda mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema, habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililoko katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu. Maana alikuwa mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu na imani, na watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Maandiko yanatuambia kwamba kanisa lilipoweza kupata habari kwamba Antiokia imelipokea neno la Mungu, alimtuma Barnaba. Barnaba alipofika huko, maandiko yanasema kwamba aliwasihi watu waambatane na wawe na kusudi moja, na anasema kwamba lile fungu la 24 maandiko yakituambia kuhusu tabia ya Barnaba, Matendo 11:24, maana alikuwa mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu. Maana alikuwa mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu. Yaani alikuwa ni mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu. Yaani ni Roho Mtakatifu, ni kujaa kwa Roho Mtakatifu ndio kulimfanya aweze kuwa mtu mwema. Kwa namna gani tunaliona hili? Kwenye Wagalatia 5 kama tulivyosoma, moja ya tunda la Roho ni utu wema. Kwa hiyo huu wema ambao Barnaba alikuwa nao, utu wema na wema ambao Barnaba alikuwa nao, hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Baada ya kuwa Barnaba amejaa na Roho Mtakatifu, basi alikuwa ni mtu mwema. Maana katika asili sisi wanadamu, baada ya anguko la wazazi wetu wa kwanza, yani Adam na Eva, tulirithi athiri ya dhambi, na hivyo tukawa na athiri ya dhambi ndani yetu. Ndani yetu sisi wanadamu hatuna wema wowote. Wema wowote ambao unapatikana kwetu tumeutoa kwa Mungu. Tusome Zaburi 16 akilielezea wazo hilo kwamba huwezi kuwa mwema bila wema kuupata kutoka kwa Mungu. Na wema tunapoupata kutoka kwa Mungu kwa njia gani? Yaani ni Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yetu. Tusome Zaburi ya 16 aya ya 2. Zaburi ya 16 aya ya 2. Neno la Mungu linasema, Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Nimemwambia Bwana, ndiye Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Kwa hiyo sina wema wowote ila unaotoka kwako. Kwa hiyo hatuna wema wowote ila unaotoka kwa Mungu. Kwa hiyo wema wowote ambao tuko nao ni wema ambao tumeupata kutoka kwa Mungu, maana Mungu ndiye mwema. Zaburi ya 119 fungu la 68. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Kwa hiyo wema wowote unaoonekana katika maisha ya mtu ni matokeo ya Mungu kuleta wema katika maisha ya mtu, na Mungu anauleta wema katika maisha ya mtu baada ya Roho Mtakatifu kumjaza mtu huyo, maana Mungu yeye ndiye mwema. Hebu tukasome Zaburi ya 119 mstari wake ni wa 68. Fungua Biblia yako twende pamoja. Zaburi ya 119 mstari wake ni wa 68. Neno la Mungu linasemaje? Zaburi ya 119 mstari wake ni wa 68. Neno la Mungu linasema, wewe u mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Wewe u mwema na mtenda mema. Kwa hiyo Mungu ni mwema na ni mtenda mema. Kwa hiyo dini ya kweli ya Mungu ni wema. Na wema unaupataje? Wema ni matokeo ya Roho Mtakatifu kudhihirika katika maisha yako. Wakati utakapoona dini yako ni ya kuwatendea wengine mema, si ya kuiga mabaya, ya kulipiza kisasi, hapo utatambua ya kwamba wewe Roho Mtakatifu yupo katika maisha yako. Tusome katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake ni wa 11. Waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, wapenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Yeye atendaye wema ni wa Mungu. Yeye atendaye wema ni wa Mungu. Kwa maandiko yanasema yeye anayetenda wema ni wa Mungu na anayetenda mabaya si wa Mungu. Kwa hiyo unapotenda wema, we ni wa Mungu. Lakini wa Mungu ni mtu gani? Warumi 8:14 fungu la kukariri anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, ama hao ndio wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa ukiunganisha na fungu hili la waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake ni wa 11, anasema kwamba yeye anayetenda mema, yeye anayetenda mema ni wa Mungu, bali yeye anayetenda mabaya hakumuona Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu ni wale wanaotenda mema. Na tunatendaje mema? Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati unapokuwa umejazwa na Roho Mtakatifu, tunda hili litaonekana katika maisha yako. Utakuwa ni mtu mwema, utawatendea watu wema. Lakini tunda jingine ambalo litaonekana katika maisha yako ni fadhili. Tunda jingine ambalo litaonekana katika maisha yako ni fadhili. Yaani maana yake utakuwa na huruma kwa watu wengine, utakuwa na msamaha, utawafadhili watu wengine. Wakati mtu atakapokukosea, utakuwa ni mwepesi kumsamehe, utakuwa ni mwepesi kuweza kumhurumia, na utakuwa ni mwepesi kutaka aweze kuja tena katika upatanifu na wewe. Kwa hiyo utakuwa ni mtu mwenye fadhili, kwa maana Mungu yeye ni mwenye fadhili. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni mwenye fadhili. Kwa hiyo pale ambapo utaona kwamba hata watu wanapokukosea uko tayari kuwasamehe, tena unatamani sana kufanya hivyo, na uko tayari mambo yaweze kuwa sawa tena kama mlivyokuwa. Umekosana na mtu, sasa wewe uko tayari kwamba njia zenu zirudi tena kuwa bora, basi wewe hapo unakuwa una Roho Mtakatifu, yaani unakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu.
Lakini jambo jingine la saba, utakuwa ni mwaminifu. Utakuwa ni mwaminifu kwamba Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako, wewe utakuwa ni mwaminifu. Utakuwa ni mwaminifu hata katika mambo madogo. Na uaminifu ni kanuni kuu ya kuwatambulisha wana wa Mungu, ni moja ya kanuni ya msingi ya kuwatambulisha wana wa Mungu. Yaani maana yake tunapoitwa watumishi wa Kristo tunatakiwa tuwe waaminifu. Hebu tusome kwenye kitabu cha Wakorinto juu ya swala hili la uaminifu. Uaminifu kwamba watu wa Mungu tunatakiwa kuonekanaje katika jamii, tunatakiwa kusomekaje katika jamii, tunatakiwa kuonekanaje katika jamii na tunatakiwa kusomekaje katika jamii. Maandiko yanatueleza katika Wakorinto wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema mtu na atuhesabu hivi, yani mtu na atuchukulie hivi, mtu atuone hivi, kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri ya Mungu. Hapo tena inapohitajiwa katika uwakili, ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kinachohitajika katika utumishi wa kumtumikia Kristo, unatakiwa kuwa mwaminifu, unatakiwa kuonekana kuwa mwaminifu. Wakristo sisi tunapaswa kuwa barua, barua ambayo inasomeka na watu wengine. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waaminifu hata katika mambo madogo madogo. Tunatakiwa kuwa waaminifu hata katika mambo madogo madogo. Na kanuni ya uaminifu, na kanuni ya uaminifu. Hebu tukasome kwenye Luka 16 mstari wake wa 10. Luka 16 mstari wake ni wa 10. Neno la Mungu linasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika kubwa pia. Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Uaminifu uko tokea kwenye mambo madogo. Utakuwa mwaminifu hata kwenye vitu vidogo. Unapokosa kuwa mwaminifu kwenye jambo dogo, basi hiyo ni ishara huwezi kuwa mwaminifu kwenye jambo kubwa. Na unapokuwa mwaminifu kwenye jambo dogo, hiyo ni ishara utakuwa mwaminifu kwenye jambo kubwa. Lakini unapokosa uaminifu kwenye jambo dogo, hiyo ni ishara ya kwamba hautakuwa mwaminifu hata kwenye jambo kubwa. Kwa hiyo moja ya kanuni ya muhimu katika maisha yetu, hasa wale tunaodai kuwa ni Wakristo, tunapaswa kuonekana kuwa waaminifu. Tunapaswa kudumisha uaminifu. Lakini hili ni matokeo ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu. Uaminifu wa kweli ni tunda la Roho Mtakatifu. Lakini tunda jingine la Roho Mtakatifu ni upole. Tunda jingine la Roho Mtakatifu ni upole. Upole kama ulivyo uaminifu. Upole kama vile ilivyo uaminifu ni swala ambalo linatakiwa lionekane kwa wacha Mungu ama wale ambao tunadai tunamwamini Mungu. Tunapaswa kuwa wapole. Hebu tusome kitabu kile cha Wafilipi 4 mstari wake wa 5. Fungua Biblia yako tusome Wafilipi. Wafilipi 4 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wake ni wa 5, neno la Mungu linasema, upole wenu na ujulikane na watu wote. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wapole na upole huo ujulikane na watu wote. Yaani watu wote wanapaswa kuona upole katika maisha yetu. Watu wanapaswa kuona upole katika maisha yetu. Tunatakiwa tuweze kuwa wapole. Na upole, hii ni tabia ya Yesu. Upole na unyenyekevu. Maana Yesu anatuambia katika kitabu cha Yohana Injili 11, katika kitabu cha Mathayo 11, Mathayo Injili 11, Mstari wake wa 25 unaweza kwenda hadi 30. Yesu anasema kwamba maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anatuita twende kwake, lakini anatueleza kwamba tabia yake ni upole na unyenyekevu wa moyo. Yesu ni upole, Yesu ni mpole na ni mnyenyekevu. Kwa hiyo pale tutakapokuwa wafuasi halisi wa Yesu, tutakuwa na hii tabia ya upole na tutakuwa na unyenyekevu. Tutakuwa wapole na tutakuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo kuwa mpole na kuwa mnyenyekevu ni ishara ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu ama wewe umepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujazwa na Roho Mtakatifu, moja ya matokeo yatakayoonekana kwako ni upole, na maandiko yanasema wale watakao urithi ufalme wa Mungu na wale ambao watamuona Mungu ni wapole, hao ndio watabahatika kumuona Mungu. Kwa hiyo ni moja ya tabia ya muhimu kuonekana katika maisha yetu. Hiyo ni Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Anasema kwamba, hebu ngoja nifike pale katika kitabu cha Mathayo tuone kuhusu upole, jinsi maandiko yanavyoweza kupendekeza jambo hili. Ni mstari wake ni mstari wa 5, wa 8 unazungumzia moyo safi. Wa 8 unasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Na tuliona hili pia ni kazi ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye anauumba moyo na anasafisha uchafu uliomo moyoni, yani dhambi. Sasa Mathayo 5 mstari wake wa 5, neno la Mungu linasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Kwa hiyo ni wapole ndio ambao watairithi nchi. Ni wale ambao ni wapole katika tabia ndio watairithi nchi. Kwa hiyo ni mpaka tuweze kuwa wapole, hapo ndipo tunaweza tukapata ufalme wa Mungu. Lakini upole ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Lakini tunda la Roho pia ni kiasi. Tunda hili la 9, tunda la Roho ni kiasi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapoonekana katika maisha yako, utakuwa na kiasi. Kiasi kitadhihirika katika tabia zako. Kiasi kitaonekana katika tabia zako. Utakuwa na kiasi katika kula. Utakuwa na kiasi katika kunywa. Utakuwa na kiasi katika kuvaa. Utakuwa na kiasi katika mambo yote. Na kiasi ni moja ya kanuni ya muhimu katika afya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako, pia kutakuwa na afya katika maisha yako, maana ataleta kanuni ya kiasi katika maisha yako. Maana moja ya tunda la Roho Mtakatifu ni kiasi. Utakuwa na kiasi katika ulaji na kunywa. Leo kukosa kiasi katika kula na kunywa kumeifikisha dunia pabaya. Magonjwa mengi yaliyoibuka na yanayoendelea katika dunia leo ni matokeo ya kukosa kiasi katika ulaji na unywaji na uvaaji. Kwa hiyo lakini pale Roho Mtakatifu atakapodhihirika katika maisha yako, kutaonekana kanuni ya kiasi. Kiasi kitadhihirika katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye umenisikiliza, jambo hili la pili ambalo tumeliongelea hapa kwamba je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Jambo la pili tumeona kwamba kutaonekana matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Yaani matunda haya 9 yaliyoandikwa kitabu cha Wagalatia 22 hadi 23 yataonekana kwa dhahiri katika maisha yako. Yaani utakapokuwa umejazwa na Roho Mtakatifu, utakapokuwa una Roho Mtakatifu, basi katika maisha yako kutaonekana upendo, basi katika maisha yako kutaonekana furaha, katika maisha yako kutaonekana amani, katika maisha yako kutaonekana uvumilivu, katika maisha yako kutaonekana wema, katika maisha yako kutaonekana fadhili, katika maisha yako kutaonekana na uaminifu, katika maisha yako kutaonekana upole, katika maisha yako kutaonekana kiasi. Matunda haya ya Roho 9 yataonekana katika maisha yako. Lakini pale ambapo haujajazwa na Roho Mtakatifu, badala ya upendo utakuwa mbinafsi, badala ya furaha, badala ya upendo kutakuwa na ubinafsi kwako na chuki, badala ya furaha kutakuwa kwako na huzuni. Badala ya amani kutakuwa kwako kukosa amani. Badala ya uvumilivu kutakuwa kwako badala ya uvumilivu utakuwa katika hali ya kukosa uvumilivu, hautaweza kuvumilia. Badala ya utu wema utakuwa ni mtu unayetenda mabaya, unawatendea watu wabaya mabaya, utakuwa ni mtu mbaya badala ya utu wema. Tukisema utu wema ni mtu mwema. Badala ya fadhili hutakuwa na msamaha, hutakuwa na rehema. Hata watu wanapokukosea hutataka kurudiana nao, hutataka mapatano. Badala ya uaminifu utakosa uaminifu, utakosa uaminifu. Na badala ya upole utakuwa mkali, mwenye hasira, unayependa magombano. Na badala ya kiasi utakosa kiasi, utafanya mambo kupitiliza. Ndugu yangu, huu ni moja ya ushahidi ambao utaweza kuonyeshwa ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Bado tunaendelea kujihusisha na swali hili. Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa Roho Mtakatifu? Ninawezaje kujua kama nimejazwa Roho Mtakatifu? Kwa hiyo moja ya jambo ambalo litakuonyesha kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana katika maisha yako. Niliendee jambo jingine la tatu ambalo pia litathibitisha kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini kabla sijaliendea jambo hili la tatu, niweze kusoma nukuu hii. Matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako, au matokeo ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Ninasoma kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 173, aya yake ni aya ya kwanza. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 173, aya yake ni aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White anasema, wakati Roho wa Mungu anapotawala moyoni mwetu, wakati Roho wa Mungu anapotawala moyoni mwetu, hubadilisha maisha, mawazo hubadilisha maisha, mawazo ya dhambi huondolewa, matendo mabaya huachwa, upendo, uvumilivu, amani huchukua nafasi ya hasira, kijicho na migogoro. Furaha huchukua nafasi ya huzuni na uso unaaksi nuru ya mbinguni. Haya ni matokeo ya Roho Mtakatifu, kwamba wakati Roho wa Mungu anapotawala moyo, atayabadilisha maisha yako na mawazo ya dhambi yataachwa kwako, matendo mabaya yataachwa kwako. Kutakuwa na upendo, kutakuwa na uvumilivu na amani badala ya hasira, kijicho na migogoro, na furaha itachukua nafasi ya huzuni na uso utaaksi nuru ya mbinguni. Kwa hiyo ndugu yangu, Roho Mtakatifu akionekana kwako, ni lazima matunda haya yajidhihirishe kwako, ni lazima matunda haya yaonekane kwako. Kwa hiyo haya ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Haya ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Nisome pia nukuu hii, inatoka kwenye Bible Echo. Bible Echo ya Juni 17 mwaka 1901 aya ya 3. Bible Echo ya Juni 17 mwaka 1901 aya ya 3. Mvuto wa Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo katika Roho. Kwa sasa hatumuoni Kristo kuongea naye, lakini Roho wake Mtakatifu yuko karibu tu nasi katika sehemu moja kama nyingine. Katika sehemu moja kama nyingine. Hutenda kazi ndani na kupitia kwa kila mmoja anayempokea Kristo. Wale wanaojua kukaa ndani kwa Roho Mtakatifu hudhihirisha matunda ya Roho. Anasema wale wanaojua kukaa ndani kwa Roho Mtakatifu hudhihirisha matunda ya Roho, yani upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kwa hiyo wale ambao wanajua kukaa kwa Roho Mtakatifu watadhihirisha matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama matunda haya hayataonekana kwako, basi ni dhahiri ya kwamba hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko yanatuambia kwenye kitabu kile, maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Tito 1:16. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Tito 1 mstari wake ni wa 16 juu ya tabia ya watu wengi leo ilivyo. Tito 1:16 anasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu bali kwa matendo yao wanamkana. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu bali kwa matendo yao wanamkana. Kwa hiyo leo watu wengi wanakiri kumjua Mungu lakini matendo yao wanamkana Mungu. Kwa hiyo leo watu wanakiri kumjua Mungu lakini katika matendo yao wanamkana. Yaani Mungu hajidhihirishi katika matendo yao, lakini wale wote ambao wanamjua Mungu kikweli kweli na wakampokea Roho Mtakatifu, matunda ya Roho yataonekana. Na maandiko yanatuambia katika kitabu kile cha Yakobo, Yakobo 2 mstari wake ni wa 14 na mstari wake ni wa 26. Yakobo 2 mstari wake ni wa 14. Hapa tunauliza swali, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani inaweza kumwokoa? Jibu ni hapana. Imani ambayo haina matendo haitamuokoa mtu. Kwa hiyo leo wengi tuna imani ambayo haina matendo, na hii kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani, matunda yake yataonekana nje. Na maandiko yanasema katika Yakobo 2 mstari wake ni wa 26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, hivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, hivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo imani ambayo itadhihirisha matendo ni kwamba tunapomwamini Mungu ni lazima matendo yaonekane, kwa sababu pale tunapomwamini Yesu anatupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na uwezo huo ni Roho Mtakatifu. Na tunapopewa Roho Mtakatifu na Yesu, tunapopewa Roho Mtakatifu na Yesu ni ushahidi wa kubadilika maisha yetu, yaani tunakuwa viumbe vipya katika Kristo. Kwa hiyo ni unapokuwa na Roho Mtakatifu ni lazima matunda ya Roho yaanze kujidhihirisha katika maisha yako. Lakini kama matunda ya Roho hayaonekani kwako, ni ushahidi ya kwamba huna Roho Mtakatifu. Tuone jambo jingine pia linaweza kukuonyesha kwamba una Roho Mtakatifu. Bado wapendwa, tunaendelea kushughulikia swali hili. Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Mpaka sasa tumeongelea mambo mawili, kwamba kutakuwa na mabadiliko ya tabia katika mtindo wako wa maisha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tumelielezea matunda ya Roho, yaani matunda 9 yataonekana kwako. Sasa nikaelezee jambo jingine ambalo litaweza kudhihirika, litaweza kukudhihirishia kwamba una Roho Mtakatifu. Jambo jingine, tamaa za mwili au matendo ya mwili yatakoma. Kwamba utakapokuwa na Roho Mtakatifu, tamaa za mwili na matendo ya mwili yatakoma. Tamaa za mwili na matendo ya mwili yatakoma katika maisha yako. Kwa hiyo pale ambapo tamaa za mwili na matendo ya mwili yanakoma katika maisha yako, ni udhihirisho ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Ni udhihirisho ya kwamba una Roho Mtakatifu. Una Roho Mtakatifu. Sasa matendo ya mwili yapo mengi, lakini Mtume Paulo katika kitabu cha Wagalatia 5:19 mpaka 21 ameorodhesha matendo kama 15 na akasema kuna mengine zaidi, matendo kama 15 ambayo ni matendo ya mwili. Basi tukayasome hayo matendo ya mwili katika kitabu cha Wagalatia Kasome kitabu kile cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 5 mstari wake ni wa 19. Neno la Mungu linasemaje? Wagalatia 5 mstari wake ni wa 19. Neno la Mungu linasema kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Kwa hiyo matendo ya mwili anayataja ni dhahiri, ndiyo haya: 1, uasherati; 2, uchafu; 3, ufisadi; 4, ibada ya sanamu; 5, uchawi; 6, uadui; 7, ugomvi; 8, wivu; 9, hasira; 10, fitina; 11, faraka; 12, uzushi; 13, husuda; 14, ulevi; 15, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Anasema kwamba na mambo yanayofanana na hayo, na katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wanaotenda mambo ya jinsi hii hawana ufalme wa Mungu na hawatarithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo matendo ya mwili, kushinda tamaa za mwili au tamaa au matendo ya mwili kukoma katika maisha yako ni moja ya jambo la muhimu, kwa sababu matendo ya mwili yanapoendelea kuonekana katika maisha yako na yakadumu kuendelea, maandiko yanasema lielewe hilo mapema, kwanza hautaweza kuurithi ufalme wa Mungu. Kama mimi na matendo ya mwili sitaweza kuurithi ufalme wa Mungu. Na matendo haya ya mwili kama vile uasherati, uchafu, ufisadi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, ulevi na ulafi. Matendo haya yanashindika baada ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Hebu soma lile fungu la 16 katika hiyo Wagalatia 5. Tusome fungu la 16, linaonyesha wazi kwamba Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mtu anakomesha matendo ya mwili. Wagalatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo tukienda kwa Roho kamwe hatutaweza kuzitimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo tamaa za mwili ama matendo ya mwili yanakomeshwa kama tukienda kwa Roho. Kwa lugha rahisi, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, matendo haya ya kimwili yanakoma katika maisha yetu. Hebu tukasome katika kile kitabu cha Warumi, kile kitabu cha Warumi, kitabu kile cha Warumi, Warumi 8. Tasoma fungu la 4 kisha nitasoma fungu la 7 hadi la 9. Lakini nipendekeze kwanza tusome Warumi 8:13. Ni namna gani tunaweza tukayaua matendo ya mwili? Warumi 8:13. Naweza soma hili tu la Warumi 8:13, maana linaonyesha kwa uwazi fungu hili namna gani tunaweza tukayaua matendo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa hiyo matendo ya mwili tunayafisha kwa Roho, yani tunayaua kwa Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako ndipo anayafisha matendo ya mwili. Unaposoma Warumi 8:4 pia anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Fungu la 7 anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana itii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Kwa hiyo Roho wa Mungu Anapokaa ndani yako haufuati mwili wala haufuati tamaa zake. Kwa hiyo namna moja tu tunayoweza kuua na kusulubisha matendo ya mwili ni kuwa ndani ya Kristo. Ni Wakristo peke yake ndio wanaweza wakayashinda mambo ya mwili, ndio wanaweza wakashinda tamaa za mwili, kama ambavyo tunasoma kwenye kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 5 mstari wake wa 24 anasema, na hao walio na wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo wale walio katika Kristo Yesu ndio wamefanikisha kuusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na mambo yake. Kwa hiyo walio katika Kristo Yesu ndio wameweza kuusulubisha mwili na mambo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo tunaweza tukausulubisha mwili na tamaa zake na matendo ya mwili tukayashinda, ni mpaka tuwe ndani ya Kristo, na kuwa ndani ya Kristo ni kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu yangu, moja ya jambo ambalo litaweza kuonyesha kwamba una Roho Mtakatifu, utakuwa umeyashinda matendo ya mwili. Maana maandiko yanatuambia wale walio wa Kristo, fungu hili nililoweza kulimalizia, wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo ikiwa wewe bado matendo ya mwili yanaendelea kwako, bado haujawa Mkristo halisi, bado haujajifunza kumtegemea Yesu. Kwa hiyo mpaka matendo ya mwili yafe katika maisha yako, mpaka matendo ya mwili yafe katika maisha yako, na hatimaye dhambi ikome katika maisha yako. Kwa hiyo tutaendelea, niweze kukualika katika kipindi kitakachokuja, tutaendelea na swali hili, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Hapa tunajaribu kuonyesha viashiria vitakavyokuonyesha kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Na lengo la masomo haya rafiki, kila siku nimekuwa nikieleza na sitakoma kueleza, ni kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu. Ni kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu kuna faida kubwa sana katika maisha yako, na unapokosa Roho Mtakatifu wewe sio Mkristo, kwa mujibu wa Warumi 8:9. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wake, huyo si wake. Asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Roho Mtakatifu analeta mambo mengi sana katika maisha yetu. Endelea kusikiliza masomo haya na endelea kulifuatilia somo hili. Mwisho rafiki, ninapenda kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu. Ninatamani kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu, na ninatamani kwamba matokeo haya tunayoendelea kuyaelezea yaonekane kwako dhahiri. Ushinde tamaa za mwili, matunda ya Roho yaonekane kwako, kuwe na badiliko katika tabia na mtindo wako wa maisha. Mungu akubariki sana. Ujazwe na Roho Mtakatifu ndilo kusudi langu. Nijazwe na Roho Mtakatifu ndilo kusudi langu. Na anaendelea kukuombea mpendwa, unapoendelea kufuatilia masomo haya, ninaendelea kukuombea ya kwamba Mungu akakujaze kwa Roho Mtakatifu. Saa hii usibaki bure unaposikiliza mada hizi. Roho Mtakatifu akayajaze maisha yako. Naendelea kukuombea rafiki yangu mpendwa, ya kwamba Roho Mtakatifu ayajaze maisha yako. Nami ikiwa utapenda kuniombea, niombee kwamba Roho Mtakatifu ayajaze maisha yangu. Basi tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa nguvu zako. Asante kutusaidia katika kipindi hichi na katika somo hili. Tumeweza kujifunza na tunaendelea kujifunza habari za ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kusihi Baba mwema na Mungu wa mbinguni, uzidi kutusaidia Bwana, uzidi kumfanikisha mtazamaji na mfuatiliaji aweze kuelewa masomo haya. Nami Bwana naomba ukapate kunipa ujasiri na nguvu zaidi ya kulisema neno lako. Katujaze na Roho Mtakatifu, ili ndio kusudi letu. Tunaomba Bwana maisha yetu yakapokee mabadiliko, tukawe Wakristo halisi, tuache uigizaji. Asante Mungu kwa sababu utamwezesha mfuatiliaji na mtazamaji, utamjaza kwa Roho yako Mtakatifu atakapokuelekea wewe na atakapokuomba. Asante hata mimi Mungu umenipa sehemu ya Roho yako Mtakatifu. Ninahitaji unipe zaidi Roho Mtakatifu ili nizidi kulinena neno lako kwa ujasiri na nizidi kuwa mtii wa sheria yako. Naomba haya machache kupitia jina lako Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.